Yes, wapenzi wa burudani na michezo, karibu moja kwa moja tukaangazie kwa uzuri kabisa mshambuliaji hatari, mashine ya kazi, kuingia ndani ya kikosi cha Msimbazi. Ukiangalia ndani ya kikosi cha Simba mbele pale, mchezaji ambaye ana uhakika wa kutupia magoli na kufanya vitu vizuri alikuwa ni Ahoua, lakini Ateba kwa namna moja au nyingine imeonekana kama kuwa na uzito fulani, lakini pia Steven Desse Mukwala bado anaonekana kuna vitu ambavyo anamisi. Mastriker wote wa Simba yani kuna vitu ambavyo anamisi. Ukiangalia katika fainali ya mwisho ambayo walicheza, bado walikosa ubingwa kwa ajili ya kukosa magoli ya finishing. Yani unakuta mtu kabisa kama ile nadhani ni Ahoua alikuwa amebaki na golikipa tu akapiga kaenda nje. Tayari ile ni accuracy au ubora wa mchezaji kutokuwa makini wakati wa kushambulia. So tuangazie hapa mchezaji niseme huyu anaweza kama mbadala wa Mavambo kwa sababu Mavambo pia ni striker. Tuangalie hapa mbadala wa Mavambo ndani ya kikosi cha Simba. Cha kwanza nakupa kodi tu. Huyu ni striker kutokea ligi ya Ivory Coast. Kama unamfahamu dondosha komenti yako hapo uniambie anaitwa nani, then tukamwangazie kwa uzuri kabisa. Huyu bwana anaitwa Dramane Kamaget. Huyu ni striker. Amekuwa top scorer kwa msimu wa 2024-25 katika ligi ya Ivory Coast, wakati huo akiongoza magoli 12. Bahati mbaya au bahati nzuri niseme Simba wana bahati sana na mastriker kutokea Ivory Coast. Ukiangalia Ahoua alikuwa top scorer kwa msimu uliopita 2023-24, Simba walimuona wakamchukua, lakini pia kwa msimu huu 2025 top scorer huyu Kamage amekuwa top scorer Ivory Coast. Kwa hiyo wakichukua top scorer wawili wa Ivory Coast, Ahoua pamoja na Dramane, panaweza kuongezeka kitu ndani ya Msimbazi. Kwa hiyo tutarajie pia uwezekano wa mchezaji huyu kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Jamaa huyu ametokea ndani ya timu ya San Pedro, ambapo kwa takwimu za haraka haraka timu yao imemaliza nafasi ya 4, lakini ikiwa na pointi 45. Niwakumbushe tu kwamba ukiangalia takwimu za timu hiyo bado si mbaya sana. Kwa hiyo tutarajie msimu huu tutakutana nao shirikisho. Singida pale atakuwepo, lakini Azam watakutana na timu hii ya San Pedro ndani ya shirikisho. Na timu si mbaya sana, bado ni nzuri. Lakini huyu anacheza position ya central attack, forward wa mbele pale kabisa. 19 ni mchezaji ambaye anakaa katika nafasi hiyo. Hebu tuone kwa uzuri kabisa. Sasa uwezo huu ambao Dramane ameuonyesha ndani ya ligi ya Ivory Coast. Je, atafua dafu ndani ya ligi ya NBC Premier League? Kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji ambao wakisajiliwa ndani ya Simba wametoka kwao ni wazuri, lakini wakija ndani ya ligi ya Tanzania inawashinda. Ukiangalia Freddy Michael, anaitwa Freddy Michael, alikuja hapa kwa shangwe kweli, lakini bado ikamshinda. Kwa tukiangalia ligi ya Tanzania kwa sasa imekuwa ni ligi ngumu kweli kweli. Wanasema ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kama ni ya 5 kwa ubora barani Afrika, kwa hata mchezaji aliyekuja ndani ya ligi ya Tanzania lazima awe imara vya kutosha. Licha ya hivyo pia Simba wameendelea kukamilisha usajili. Kuna kijana mmoja ametokea ndani ya JKT Tanzania. Unajua anaitwa nani huyo? Anaitwa Semfuko. Bila shaka ni Semfuko. Ngoja ni hakiki takwimu zangu hapa kwa ujumla kabisa, ili nikwambie. Anaitwa Charles Semfuko, huyu ametokea Coastal Union, kumradhi. Semfuko amesajili Simba ndani ya misimu ya miaka miwili. Kwa hiyo mpaka sasa hizo ni sajili ambazo zinasemekana Simba wamesha sajili. Lakini pia ukiachana na Semfuko, kuna mchezaji mwingine ambaye ameshatua ndani ya klabu ya Simba. Huyu bila shaka anaitwa nani huyo? Anaitwa huyu nishakwambia usajili wa beki huyu Kadim tayari huyo, lakini pia kuna mchezaji ambaye tayari ameshasaini Simba kutokea JKT Tanzania. Bila shaka kama unamkumbuka dondosha komenti yako hapo, nitasoma kwa uzuri kabisa ili tuweze kukumbushana mawili matatu. Imenitoka kidogo lakini kumradhi, ngoja niangalie hapa. Anaitwa nani huyo? Yes, anaitwa nani huyo? Nimempoteza kwenye dokumenti zangu, sijajua nimemweka wapi, lakini bila shaka mpaka sasa Simba tayari wameshafanya sajili kama 4 za uhakika. Kuna mmoja huyu Dramane, Kutokea Ivory Coast, top scorer wa msimu 2024-2025, lakini beki huyo replacement ya Zimbwe Junior tayari ameshafika ndani ya Tanzania. Lakini pia tukiangazia sajili nyingine ya Semfuko, kama nilivyokuambia, tayari kutoka Coastal Union ameshasajiliwa ndani ya Simba. Lakini pia wachezaji ni wengi ambao wamekuwa na tetesi ya kujiunga na Simba, lakini pia kuna mchezaji ambaye anaitwa Kamara, kama unamfahamu huyu, pia ana tetesi ya kujiunga na Simba, lakini bado haijawa 100%. Lakini pia Faisal vile vile bado anazungumziwa kujiunga na Msimbazi. Hatujajua nini ambacho kitajiri ndani ya klabu ya Simba. Wewe una maoni gani kuelekea sajili hizi ambazo amezifanya Simba? Unadhani ataweza kumshinda Yanga? Kwa sababu ukiangalia misimu minne mfululizo Simba amekuwa akifungwa. Mpaka sasa wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba wanachanganyikiwa. Wanasema mbona tutambulishiwe wachezaji? Ukiangalia Balla Conte alikuwa anahusishwa pia na Simba na alikuwa ni chaguo la kwanza kabisa kwa Mwalimu Fadlu, na msemaji wa Simba alisema Ahmed Ally kwamba ni chaguo la kwanza kwa Mwalimu Fadlu ili kuongeza ubora pale ashirikiane na Kagoma, lakini bado wakashindwa kumchukua mbele ya klabu ya Yanga. Sasa unadhani nini ambacho kitaendelea kutokea kwa misimu hii inayofuata? Je, kwa usajili ambao wanaenda kufanya Simba wataweza kudifiti mbele ya Yanga au nini ambacho kitaenda kutokea? Dondosha komenti yako hapo, lakini pia usisahau kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kupata taarifa za usajili. Nikutakie mchana mwema. Bye bye.